Thaminiwa na Yas.
Jiunge na Yas leo.
What's up, beautiful peoples? Karibu kwenye E-News, time ya kupata taarifa za burudani popote pale zinapotokea, ndo hii hapa washikaji zangu. Cha kufanya, alika washikaji zako, kaeni hapo, endelee kuitizama E-News kwa sababu nipo na full package ya stories zote ambazo zimetokea popote pale duniani. Naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia February Omari. Hala at me there, tupiane michongo na mambo mengine kama hayo. Sasa miongoni mwa story kubwa ambazo tuko nazo leo kwenye E-News ni pamoja na Nandy, Abigail Chams kwenye Africa Forward Summit 2026. Sasa unataka kujiuliza ama unajiuliza hii Africa Forward Summit ni kitu gani? Make sure unakaa hapo kwa sababu nipo na full package ya hii taarifa hapa hapa kwenye E-News. So stay there you are. Na kubwa kuliko nyingine ni Kim Kardashian huwa hapotezi muda mahakamani. Hasa imekuwaje mwanasheria huyu ambaye anasoma anafeli, anasoma anafeli. By the way, bado yuko chuo hajamaliza, ila matokeo yake yamekuwa si mazuri sana, lakini kubwa kuliko kuhusiana na yeye ni vile ambavyo amekuwa hapotezi muda mahakamani. Kitu gani kimehappen mpaka tunasema hapotezi muda mahakamani? Nipo na hiyo full package hapa hapa. Bad Bunny anaandika rekodi mpya Spotify. Ni msanii wa Kilatini, amekuwa akikimbiza sana sasa hivi, rekodi nyingi sana zinavunjwa. Kwenye Met Gala pale alitupia zake muonekano fulani hivi kama mzee hivi, but this time around kavunja rekodi mpya Spotify. Imekuwaje na ni rekodi zipi ambazo kazivunja? Ninayo taarifa hiyo kwenye E-News. Na kubwa kuliko nyingine ni hii, sababu nyimbo za Kendrick Lamar kutoweka kwenye majukwaa ya muziki. Of course zimezua taharuki kusema kweli. Imagine Not Like Us imetoka kwenye majukwaa ya muziki, mjadala ambao utakuwa mkubwa na nyingine nyingi tu. Sasa kwa nini zimetoweka na imekuwaje? Je, zimerejea? Nipo na full package hiyo kwenye E-News ya hapa hapa East Africa TV. Your girl February Omari, niko hapa, stay there you are. Yes, yo, I'm back guys. Na uzuri ni kwamba before sijaanza kuingia deep kwenye story zote ambazo niko nazo, wacha niwape taarifa za msingi kabisa kutokea Yas. Wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee, ogopa matapeli. Sasa tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha hivi: tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano. Imagine vile ambavyo Yas wako na wewe. Lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi Tanzania nzima. Utaki nini kama sio Yas? Na minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya 4800, ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Hii iko kwetu tu Yas. Na mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Chukua hiyo hapo. Lakini kubwa kuliko ni ubora wa mtandao wetu, pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka ya nchi Tanzania kwamba unafaa kwa matumizi ya Watanzania wote when it comes kwenye kukamilisha masuala mazima ya kidigitali. Sasa unajiuliza tumefikaje hivi viwango? Basi ni muhimu sana kujiuliza, haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu tuliofanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili sasa Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma fulani hivi za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo ujionee tofauti na uzoee viwango vile ambavyo unastahili. I know ulikuwa hujui kama kuna viwango ambavyo unastahili vinapatikana Yas pekee. Tuko nao kwenye E-News. Sasa naanza na kubwa kuliko ya kwanza ya Nandy, Abigail Chams kwenye Africa Forward Summit 2026. Sasa wasanii The African Princess Nandy pamoja na Abigail Chams wanatarajiwa kuiwakilisha Tanzania kwenye Le Concert nchini Kenya, ambapo hivi ninavyokuambia Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametembelea nchini humo tangu Jumapili tarehe 10 Mei 2026. Hii inakuwa ni ziara muhimu sana kwa sababu Kenya imeweka historia kuwa nchi ya kwanza kuzungumza Kifaransa kuandaa mkutano wa kilele wa African French Summit, ambapo sasa hivi ndio unaitwa Africa Forward Summit mwaka 2026. Sasa tukio hili lililokusanya zaidi ya marais 30 tokea Afrika pamoja na wawekezaji, viongozi na taasisi za kifedha na wafanyabiashara wakubwa duniani linafanyika Kenya. Avibane, ili sasa wasikie kinyonge, limeandaliwa tamasha kubwa la burudani siku ya hitimisho Mei 12 linaloitwa Le Concert katika ukumbi wa Kasarani Indoor Arena. Tamasha hili limekusanya mastaa wakubwa wa Afrika kuonyesha umoja wa kitamaduni. Mastaa ni pamoja na Bien anayeunda kundi la Sauti Sol, Savara pia anaunda kundi la Sauti Sol pamoja na mwanamuziki wa kiasili anaitwa Costa Ojwang kutoka pale pale Kenya. Nandy na Abigail Chams ndio ambao wamewakilisha Tanzania katika jukwaa kubwa kabisa la Africa Forward Summit 2026. Sasa masta wengine ni pamoja na Fally Ipupa kutokea DRC, Yemi Alade kutokea Nigeria, Youssou N'Dour kutokea Senegal, Jose Chameleone kutokea Uganda na Nomcebo Zikode kutokea Afrika Kusini, na wasanii wengine kutokea Ufaransa pia wapo kwenye hilo tamasha. Hata hivyo, katika siku tatu hizi Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ame-experience utamaduni wa Kiafrika baada ya kukutana na Chef Dennis Ombachi na kuandaa pamoja ugali pamoja na sukuma wiki, ngema itaga cabbage au vibane. Lakini pia alipata nafasi ya kukutana na baadhi ya wasanii kutokea Afrika akiwemo BN pamoja na Nomcebo Zikode wa Afrika Kusini na kucheza nao pamoja ule wimbo wa Jerusalem, wimbo fulani hivi, a living song kusema kweli. Nimeona mastaa kibao hata wa mpira pia wameucheza. This time around Rais wa Ufaransa kacheza sasa zile step akiwa ameungana na Nomcebo pamoja na BN kutokea Kenya. Tutengeneze ngoma kama hizi ambazo kila linapotokea tamasha kubwa kama hili basi huwa zinakumbukwa kwenye moja kati ya moments ambazo zinakuwa zina happen kwenye tukio hilo husika. Iko hivyo washikaji zangu. Kubwa kuliko inayofuata na mhusu Kim Kardashian na tabia yake ya kutokupoteza muda mahakamani. By the way, huyu ni star wa reality TV shows na mfanyabiashara Kim Kardashian, ambapo ameshinda kesi yake ilikuwa ikimkabili na mahakama kuamuru alipwe zaidi ya dola 167,000 sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 435 kama gharama za mawakili wake. Au vibani. Sasa kesi hiyo ilifunguliwa na mwanamume aitwaye Ivan Cantu aliyedai kuwa Kim alichafua jina lake baada ya kuposti mtandaoni picha ya kwake kimakosa. Kim alikuwa akijaribu kuhamasisha kampeni ya kumwokoa mfungwa mwingine wa Texas mwenye jina kama hilo ambaye alikuwa akikabiliwa na hukumu ya kunyongwa, lakini amna bahati mbaya akawa ameweka picha ya mtu asiyehusika ambaye jina limefanana, ndio huyu jamaa ambaye aliamua kufungua kesi. Sasa kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, Kim alieleza kuwa kosa hilo lilikuwa la kibinadamu na alilirekebisha haraka mara baada ya kugundua. Hata hivyo, Ivan Cantu alidai kuwa tukio hilo lilimharibia maisha yake na heshima yake, na mwishowe jaji alitupilia mbali kesi hiyo na kuamuru Cantu amlipe Kim Kardashian gharama zote za mawakili wake. Sasa Ivan ambaye pia ni baba wa watoto wawili aliomba mahakama isipitishe adhabu hiyo, akisema kuwa italeta changamoto kubwa ya kiuchumi kwenye maisha yake, lakini ombi lake lilikataliwa. Inaonekana Kim huwa hapotezi muda mahakamani, ukimshtaki tu na kushinda, akakushinda kwenye kesi yake, basi unaweza kujikuta matatani hata kulipia gharama za mawakili, kitu ambacho kimetokea hapa sasa hivi. Jamaa picha yake ilipostiwa kimakosa kwenye harakati za Kim Kardashian kumsupport mfungwa mmoja ambaye alihukumiwa kunyongwa. Hasa akaona, sikiliza, ulikosea kuweka picha yangu kwenye jina la huyo mfungwa wako, jina limefanana na nini, na kushtaki. Sasa huku na huku, huku na huku ukashinda kesi na kadai malipo. Na mahakama imetupilia mbali ombi la huyu jamaa ambapo aliomba, jamani, kesi hii msipitishe hiyo adhabu, uchumi wangu utayumba kidogo, na familia na watoto wawili na vitu kama hivyo hapo. Imekataliwa. So Kim Kardashian alipo huo mkwanja dola 167,000. Noma na nusu, washikaji zangu. So tusubiri tuone itakuwaje. Kibinadamu atakubali alipwe ama kitu gani hasa ambacho kitaendelea. Ikitokea mpya tutaileta hapa hapa kupitia E-News. Stay there you are. Yes, before hatujaendelea kwenye E-News, wacha niwape taarifa za msingi kabisa za mambo ya elimu. Hata vitabu vya dini vimeandika mshike sana elimu, simwache ende zake. Najua unajua. This time around wacha nikupatie taarifa kutokea kwa mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati kabisa na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Sasa yeye huyu anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma pamoja na certificate katika kozi hizi hapa. Nisikize mimi kwa makini: IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountants pamoja na Procurement and Supply. Iko hivyo. Sasa chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kina wataalamu wabobezi kabisa kutoka ndani na nje ya mipaka nchi. Wengi wa wahitimu wetu naambiwa wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree basi wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini pamoja na nje ya Tanzania. Sasa kizuri zaidi ni kuwa unapomaliza diploma yako hapa KITM unakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kupata elimu full ama partial scholarship kutoka vyuo vikuu vya marafiki nje ya nchi. Sasa kuna ofa pia ya kozi fupi za computer application, digital marketing, artificial intelligence, mambo ya AI haya, lakini pia graphics and design pamoja na video production, bila kusahau CCTV cameras.
Kozi ambazo zitakufanya upate ajira yako chap chap mtaani, afu mwisho wa siku tusianze kulalamikia. Lakini naomba nizungumze na wale ambao wamemaliza form 6 sasa hivi, wamemaliza kidato cha 6 sasa hivi, wanasubiri pengine matokeo kwenda vyuo vikuu na vitu vingine kama hivyo hapo. Changamkia fursa ambayo inapatikana hapa chuoni, kwa sababu huku kuna ofa ya kozi fupi ambazo zitakusaidia sana utakapoingia vyuo vikuu, basi usiende kuanza upya, mfano kozi za kompyuta, artificial intelligence, CCTV camera, graphic design. Ukianza chuo kikuu unakuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo unavijua. Sasa kwa maelezo zaidi naomba wapigie simu washikaji zetu Kilimanjaro Institute of Technology and Management kupitia 0754 86 43 61 au 0715 07 58 40. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara. Tuko nao kwenye E-News, stay there you are. Yes, yo. Kama ndo kwanza na join in E-News na tumerudi na kubwa kuliko ya tatu. By the way, Bad Bunny anaandika rekodi mpya pale Spotify. Tunajua vile ambavyo alifanya bonge moja la tamasha kwenye Met Gala pale, pia na muonekano wake kama mzee hivi, watu washtuka ni yeye Bad Bunny huyu. Lakini this time around kubwa kuliko kuhusiana na yeye ni vile ambavyo ameweza kuandika rekodi mpya pale Spotify. Huu ni star wa muziki wa Kilatini Bad Bunny, ambapo ameendelea kuthibitisha ubora wake baada ya kuweka rekodi mpya kwenye Spotify. Hasa msanii huyo rasmi ndio amekuwa mwenye nyimbo nyingi zaidi zilizofikisha streams bilioni 1. Imagine, streams bilioni 1 sio masihara katika historia ya platform hiyo kwa kubwa kabisa ya muziki duniani. Bad Bunny amefikisha jumla ya nyimbo 32 zilizovuka streams bilioni 1, akimshusha The Weeknd ambaye alikuwa akishikilia rekodi hiyo kwa nyimbo 31. Oya, moja tumefanya amevunja rekodi na kompyuta alikuwa juu yake. Wimbo wa Tarot aliufanya na Jhay Cortez kutoka kwenye album ya Un Verano Sin Ti ndo ambao ulifanikisha kwenye ama ulimfikisha kwenye rekodi hiyo mpya baada ya kuvuka streams bilioni 1 siku chache baada ya albamu hiyo kutimiza miaka 4 tangu kutolewa kwake. Sasa mbali na rekodi hiyo, album ya Un Verano Sin Ti pia imeendelea kuweka historia kwa kuwa album yenye nyimbo nyingi zaidi zilizofikisha streams bilioni 1 kwenye Spotify na kufanya kuendelea kuvunja hizo rekodi. Mapema mwezi Machi mwaka huu, Bad Bunny alikuwa na nyimbo 29 baada ya kuongeza nyingine na kusherehekea mafanikio hayo kupitia show yake maalum ya Spotify Billions Club Vibes. So unaona vile ambavyo licha ya lugha ambayo wanatumia ni Kilatini, si kila mtu anaweza kuelewa, lakini rekodi zinavunjwa kama ambavyo zimevunjwa. Big shout out kwa Bad Bunny. Yes, tunafunga na kubwa kuliko hii hapa kutoka kwa Kendrick Lamar. Zipo sababu ambazo zimepelekea ngoma zake kutoweka kwenye majukwaa makubwa ya muziki. Sasa mashabiki wa Kendrick Lamar walibaki na maswali mengi siku ya Mei 11, 2026 baada ya baadhi ya nyimbo pamoja na albamu yake ya GNX kutoweka kwenye majukwaa ya muziki. Nyimbo kama Euphoria, Not Like Us pamoja na Luther, hizi sasa ndo ambazo zikazua mjadala mkubwa huko kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki wakihusisha tukio hilo na beef za hip hop za hapa na pale ambazo zinaendelea. Hata hivyo, wataalamu wa muziki ama music industry wanasema kuwa sababu kuu mara nyingi huwa ni za kiufundi na si drama za muziki, kwa maana kwamba beef za hapa na pale na nini haziwezi kusababisha ngoma za mtu kutoweka kwenye hayo majukwaa makubwa. Sasa sababu mojawapo ni mabadiliko ya leseni na usambazaji wa muziki, wakati makubaliano kati ya kampuni kama Universal Music Group pamoja na Interscope Records yanapofanyika marekebisho, basi nyimbo zinaweza kuondolewa kwa muda kabla ya kurudishwa rasmi kwenye platform kama Spotify pamoja na Apple Music. So umeona vile ambavyo mambo ni ya kitaalamu zaidi, leseni na vitu vingine kama hivyo hapo. Sababu nyingine ni matatizo ya sample clearance ama marekebisho ya metadata na mfumo wa digital rights DRM. Wakati mwingine nyimbo huondolewa ili sasa kurekebisha makosa ya kiufundi ama kisheria ili kurudishwa bila kubadilika ama zikiwa zimesahihishwa vizuri. Ndio maana streams na views zinaweza kuonekana kupotea kwa muda tu, lakini kwa ujumla hali hii inaonyesha zaidi jinsi muziki wa kisasa unavyotegemea mifumo ya kidigitali. Mara makubaliano yakikamilika, basi nyimbo hurudi kawaida na kuendelea kusikilizwa kama kawaida duniani kote. So hakuna beef, hakuna nini, ni mabadiliko tu fulani via mambo ya kidigitali na vitu vingine kama hivyo hapo. So msio na wasiwasi, mikwaju yenu mkipita pale mtaikuta, ni masuala tu ambayo yanatokea kwa muda. That was about Kendrick kwenye E-News.
Bana, asante sana kuitazama E News siku ya leo. Tunakukubali sana mshikaji wetu, wewe ni mtu wa maana sana, na nikwambie tu kubwa kuliko nyingine za moto ni kesho time kama hii hapa, kwa sababu huu ndio utaratibu wetu. Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuletea taarifa zote za kiburudani popote pale zinapotokea. Mimi naitwa Febro Lomari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia Febro Lomari. Kwa niaba ambao wamehusika kuikamilisha E News, mimi nawapenda sana washikaji zangu. Till next time, ciao ciao.